Alipomuumba Adamu, Mungu hakumuumba Adamu akamtupa, lakini Mungu alimuumba Adamu na akamweka nafasi. Ina maana na wewe Mungu alipokuleta duniani alikuweka nafasi, kwa sababu Mungu hafanyi vitu kwa bahati mbaya, lakini kabla hujaja Mungu anakuandalia nafasi yako, na Mungu anakuwa amepanga mpango wako wote mzima. Lakini mbona mara nyingi tunajikuta tunang'ang'ana? Mbona tunajikuta tunasumbuka? Mbona tunafanya vitu haviendi? Mara nyingi ukija kutafuta ni kwamba utakuta hatuko kwenye ile nafasi ya Mungu. Nafasi inaweza kuwa ni mpango, mpango wa Mungu, sio kwamba tu ni sehemu, lakini pia kuna mpango wa Mungu. Sasa unakuta we unachokifanya ni kweli kwenye macho ya watu ni kizuri, unachofanya ni kizuri, lakini sio mpango wa Mungu. Siku moja Paulo anaenda Jerusalem, na akienda Jerusalem, kila mara Paulo akienda Jerusalem anakutana na vita, kwa sababu anaenda Jerusalem kinyume na mpango wa Mungu. Ingawa anaenda kushuhudia neno la Mungu, ingawa anaenda kujionyesha yeye aliyekuwa analitesa kanisa kwamba sasa hivi anamtumikia Kristo yule yule aliyekuwa anampinga. Anachokifanya ni kitu kizuri, lakini yuko nje na mpango wa Mungu. Ni vizuri mara nyingi kutaka kujua mpango wa Mungu maishani mwako, ili unapoenda uendane sawa sawa na mpango wa Mungu. Yuko mtumishi wa Mungu mwingine, yeye alipewa karama ya unabii na akawa anaachilia, yani ana move na the prophet, lakini katika kufundisha akagundua kwamba kufundisha anapenda sana kufundisha, kuwa teacher of the word. On the process ya kuwa teacher of the word akajikuta kwa sababu sio wito wake, akaanza kutafsiri maandiko isivyo, kwa sababu hakuwa na grace ya kuwa mwalimu. Sasa on the process akaja mpaka na mafundisho yasiyo ya kimungu, akaanza kufundisha ati kwamba nyoka alimdanganya Eva akalala naye wakamzaa Kaini. Dakika ya mwisho Mungu akaachilia unabii kupitia Haggai, akaambiwa usipobadilisha, usiporudi kwenye kusudi, utakufa muda fulani, utarudi kwa Mungu. Hakusikia, alisema mimi napenda sana kufundisha. Walimu ni vile watu wengi hawajui, lakini walimu ni mtamu sana. Sasa akawa ametamani sana, amependa kile kitu. Ilipofika siku ile ile yaliyotabiriwa, hiyo hiyo siku alikufa. Unapofanya kitu ni vizuri ukifanya ukiwa umesimama kwenye nafasi halisi ya kimungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mipango. Kitabu cha Yeremia 1:5 anachokisema, anasema kabla sijakuumba, Mungu anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Before I formed thee in thy belly I knew thee. Sio kwamba alikujua jina, sio kwamba alijua utakuwa mrefu au utakuwa mfupi, lakini Mungu anaposema nalikujua, ina maana kwa lugha nyingine ni kwamba kabla hujaanza kuexist mimi nilijua utaikuwepo, na nilijua ukija utafanya kazi gani na gani. Na anasema kabla sijakuumba, ina maana yeye ndiye alikuumba, kwa sababu tayari alikuwa na mpango. Leo hii kwa sababu unataka kujenga, unaanza kununua mawe. Mawe hayaanzi kuwa kwako wakati yameletwa na lori. Mawe yanaanza kuexist wakati umeanza kusave pesa. Na ndio maana mtu anaweza akakuuliza kwenye mpango wako wa kujenga umefika wapi? Ukasema sasa hivi nina kama mawe lori 5. Anasema ana mawe lori 5, lakini ukiangalia kwake nje hakuna hata moja. Lakini huyu mtu hasemi uongo, ni kwa sababu yeye tayari mawe alishafanyia budget na pesa amezitunza. Kwa hivyo yeye wakati mawe yanakuja haanzi kuona lori 5 zikifika, yeye aliona lori 5 zikiwa kwenye mfuko, na zile lori 5 haziwezi kuwepo asipokuwa na mpango nazo. Kwa sababu kama hana mpango wa kujenga, ina maana anaweza akadivert zile pesa, badala ziwe mawe zikawa mbuzi, zinaweza zikawa ng'ombe, zinaweza zikawa simu, anaweza zikawa TV kwake, lakini anaona kulingana na mpango alionao. Kwa hivyo Mungu anaposema nalikujua kabla sijakuumba, ina maana kabla sijakuumba I had a purpose.